Tumewasha.
Pole na safari ya Marekani. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiongelewa kwa ukubwa ni msanii wako kunenepa sana. Huku Bongo kulikuwa kuna nini hasa kinamfanya Diamond Platnumz aweze kuwa kuonekana kama
Watu wasiojua wanaweza wakamhusisha Diamond na matatizo ya mapenzi kukonda, lakini sio kweli. Diamond ameingia kwenye kitu ambacho hajawahi kuwa na experience nacho. Media, kumiliki media, kucontrol wafanyakazi zaidi ya 40, wote wakawa na kauli moja, wote mkawa mnasikilizana. It's not a joke. Na pia kufanya kupeleka kitu kwa washabiki wakakipenda, afu sio washabiki wa age moja, wazee, vijana, watu wengine wako serikalini hawana experience na entertainment. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo alikuwa anaumiza ubongo na natoka na kitu ambacho sijawahi kukifanya. Je, nikikifanya kitafanikiwa? Na kikifanikiwa, kisipofanikiwa nitazomewa, kikifanikiwa. Kwa hiyo alikuwa anapambana na hali yake. Kwa hiyo wakati anapambana na aliomba uongozi wake ambao unasimamia kwenye muziki, bosi, naomba nyinyi kaeni pembeni ili nisipotee na kwenye muziki. Simameni kwenye muziki, mimi niache nini, simameni na TV. Ndivyo tulivyofanya. Kuna kipindi na sisi tukawa tuna panic kwamba rudi huko, lakini kuna kipindi mpaka siku ambayo tunakwenda ku launch A Boy from Tandale, ile ilikuwa ni vita, kwa sababu yeye bado hataki kukaa kwenye rehearsal, anataka kufanya mambo ya creativity ya TV, huku tunatakiwa ku launch album Nairobi. Haikuwa kitu kidogo. Sasa hizo sinema zingine zinakuja kwa sababu zipo, kijana maji ya moto, hizo zipo, lakini kilichomfanya msanii wangu anywe ni kwa sababu ya kufungua TV. Kama unakumbuka tuliposafiri kwenda Marekani, ni kama mtu ambaye alikuwa anabwaga moyo kwamba it's like sasa niko poa. Hakuwa anapiga simu, namwambia hakuna kuongea na mambo ya simu ya TV huko. Huko yani huko ni mziki, relax, tupumzike, yani kama tumekuja vacation. Kwa hiyo ilikuwa tu muda mwingi, kama ukaona ngapi hashtag zetu zilikuwa ni kula kulala. Muda mwingi tuna ni gym, mazoezi, yani akitoka gym anakula analala, gym anakula analala. Tanzania hakuwa anapata hiyo hali, ni kwa sababu alikuwa anataka asimamishe kitu ambacho atengeneze ajira kwa watu na pia atengeneze legacy kwake yeye na kutengeneza kupunguza vilio vya wasanii wengi, ambapo sasa hivi tunaona kama Wasafi imekuwa macho ya watu wengi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu anatusaidia. Of course ndo tunaanza, lakini tumepokelewa vizuri na jamii na tunawaahidi kwamba tutafanya vizuri as Wasafi TV, as Wasafi Label pia, na tuna kitu kikubwa kinakuja ndani ya mwaka huu, wasubirie wataona.
Okay. Umeikaa naye mwezi nchini Marekani kwa ajili ya tour yake. Ni umekuwa mtu kuishi na unamsimamia kwenye mawili matatu. Nini hasa kilikuwa kinamfurahisha sana kipindi akiwa kwenye tour yake?
Hakuona tu unajua kile alichokifanya, hakuna kitu kinapendeza kama ukimwachia mtu jambo alafu akaliendeleza vizuri. Which is wewe unaona kumbe hata siku nikiwa sipo TV haitoyumba. Iko unaona alikuwa ana nini.
Okay, WCB ni moja kati ya management zenye nguvu kubwa sana. Tumeona kibongo bongo tu mtu akiandaa show mbili, malalamiko yanakuwa mengi, labda hakujaza ukumbi au halipata hela chini ya nani, lakini nyinyi imekuwa tofauti kidogo. Show zimekuwa nyingi na zote zilikuwa karibia kubwa, kwa sababu tunaona kwenye mitandao. Strategies ziko vipi au ni nini ambacho wengine wanafeli WCB wanacho?
Unaweza ukajisifia wewe, kumbe Mwenyezi Mungu ndo anakuwa amekubariki. Kwa hiyo cha kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu ametupa wa mashahidi ambao ndo mashabiki zetu ambao wanatusupport vizuri. Kwa hiyo iko ni cha kwanza. Cha pili ni kujipanga kwenye unachokifanya. Sisi tunajipanga. Ukitaka kufanya kazi na sisi lazima tunakugia quotation zetu. Zile quotation wewe haziwezi kukufanya wewe ukanini ukaenda polini. Ni hilo.
Okay. Moja kati ya vitu vilivyokuwa vikubwa pia kwenye mitandao, sio vibaya kama meneja ukalizungumzia ili kwa sababu pia umeliona na limeongelewa sana, ni issue ya msanii wako kwenda na fashion tuseme, kuvaa kitu ambacho kinaitwa kikuku kwenye mguu wake, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilienda viral. Wewe kama meneja ulilipokea vipi na tamaduni zetu pia limekaaje kwa upande wako?
Utamaduni unaruhusu.
Wamasai wanavaa vikuku, wanavaa tena miguu yote miwili. Utamaduni unaruhusu. Ukisema kwenye culture inaruhusu ya Mtanzania kuvaa shanga mguuni, kuvaa kamba mguuni. Ni muha, mimi sijui kama asili yao inaruhusu au hairuhusu, lakini upande wangu mimi siku ya kwanza sikuwa nimemuelewa. Mambo gani haya? Lakini siku ya pili mimi ndo nilimvua cheni yake basi siku ya kwanza nikamvalisha vaa hii baba. Akaanza kunicheka kama vile kama namtania. Kumbe nikaa nimemuelewa kama kumbe ukivaa unapendeza. Okay, endelea. Ndio hivyo.
Okay, mashabiki ni kweli mashabiki ni moja kati ya sababu ya wasanii wetu kufanya vitu vingine ambavyo kutegemea kuifanya au nini, ni kweli?
Sometimes inategemea, sometimes inakuwa hivyo, lakini sometimes ni msimamo wako wewe mwenyewe. Yeah.
Moja kati ya lebo ambazo zinasifika kwa wasanii wake, yani tangu msanii ajiunge hajawahi kutoka kwenye lebo ni WCB. Mpaka hivi sasa ina wasanii karibia 6 na hakuna msanii ambaye tumeona hivyo. Lakini sasa hivi kuna hizi ziko kwenye mitandao ya kijamii kwamba Rich Mavoko haiko WCB, Rich Mavoko ameondoka na nini, ameachia kazi uongozi wa ufahamu. Ili limekaa vipi? Tunaomba kidogo uliweke sawa kwa sababu watu wengi wamekuwa na maswali mengi. Rich Mavoko amekuwa akikataa interview pia.
Muda hujafika ndio maana hata yeye haongei. Na sisi muda wetu haujafika wa kulizungumzia swala la Rich, ndio maana hatuwezi kuongea. Kwa muda ukifika utaturuhusu sisi kuongea na utamruhusu Rich kuongea pia. Yeah.
Nini kimeingia kwenye kampuni?
Hakuna kitu, ndio maana nakwambia muda wetu ukifika kampuni itazungumza, na muda hata Rich muda wake ukifika naye ataongea. Ndio maana wana haongei.
Okay. Kuna kwenye uongozi pia kuna swala la Mwarabu alipata matatizo. Uongozi kama uongozi pia hamkuonyesha support yoyote kwa nani?
Watanzania wanapenda support ya mitandaoni kuposti labda. Wakati Mwarabu anapata matatizo si hatujakuwa huko nchini wote. Na tumerudi jana. Kwa hiyo ukiniambia support labda ianze leo. Na tayari kashapona tayari, sio? Lakini kila mmoja anakuwa na mawazo yake kwa sababu kulikuwa kuna sintofahamu, Mwarabu amesimamishwa kazi, sintofahamu Mwarabu hayupo, sio? Lakini wakati Mwarabu anapata matatizo sisi hatupo nchini na tumerudi jana kutoka Marekani. Kwa hiyo mtu unatakiwa uchanganye story. Kumposti mtu sio kumsaidia. Watu kibao wanaposti watu kwa njia ya kuwapoteza. Yeah.
So mipango iko vipi sasa kwenda kumwangalia, kuna chochote kutoka kwenye uongozi?
Mwarabu anatembea na gym anaingia, tunaenda kumwangalia wapi? Jamani.
Leo.
Alikuwa leo na fela na ofisini. Kwa hiyo yuko usalama maana anatembea. Yeah.
Tumewasha.